Ya, mwalimu uko nyumbani kwa mara nyingine unaikaribisha moja kati ya timu kubwa hapa nchini, timu kongwe, timu ambazo zina muda mrefu, zina uzoefu mkubwa kwenye ligi, Young Africans Sports Club kwenye uwanja wa Manungu, uwanja ambao umeuzoea na vijana wako wameuzoea. Maandalizi kuelekea mchezo huu ni ya namna gani, na mashabiki wa NBC Premier League watarajie kuona kitu gani kesho?
Si maandalizi yetu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameenda vizuri mpaka saizi, lakini tumejiandaa kwa sababu tunajua tunaenda kupambana nao. Ni timu ambayo yenye ubora sasa hivi, timu yenye experience players. Kwa hiyo tupo na tahadhari kubwa, lakini vile vile tunajua umuhimu wa mechi kwamba tunachohitaji ni point 3. Kuna namba chache za wachezaji ambao bado wako injuries, na ni wachezaji naweza kusema ni muhimu, sababu wachezaji wote ambao tumewasajili kwenye timu yetu ni muhimu, lakini wataenda kukosa mchezo wa kesho sababu ya injury. Mchezo wa mpira injury ni kitu cha kawaida, lakini tuna namba kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kurecover waka replace nafasi zao na tukaweza kupata point 3. Ni mchezo kwanza kama nilivyokuambia ni wa tahadhari, japokuwa tunacheza nyumbani, lakini tunaangalia na opponent ambao tunacheza naye, sababu tunacheza na timu ambayo inaweza kupata matokeo ugenini, lakini tunachotupa hope kwamba ugenini, nyumbani toka tuanze kucheza hajapoteza mchezo, kwa hiyo inatupa confidence tutaingia kwa ajili ya kwenda kutafuta point 3, pia kumruhusu mpinzani wetu asiweze kuliona goli letu. Ni kweli timu ambayo imejiandaa vizuri itaenda kuenjoy soka kwa sababu uwanja unaruhusu na kila kitu kinaruhusu. Hata sisi tuna imani tutaenda kuenjoy soka, vile vile tutaenda kupata point 3.
Awali yote na mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji wenzangu tuko vizuri sana kutokana na mchezo wenyewe ulivyo. Nadhani ikifika michezo kama hii kila mchezaji anatamani kucheza mchezo kama huu. Kwa hiyo kila mchezaji ana hali. Kwa hiyo tegemea mchezo kuwa mzuri. Nadhani kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi kubwa inakuweje. Nadhani. Na mwalimu nadhani anakaa na sisi anatuelezea mechi kubwa inatakiwa nini. Na kikubwa ni kujiamini, enzeni kufanya mwalimu anavyotaka wenyewe. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Kila mtu ana confidence ya kucheza mechi hiyo. Kikubwa nadhani wajitokeze kwa wingi kuja kutusupport. Mechi itakuwa nzuri na wategemee matokeo mazuri kutoka kwetu.